Akiwa katika eneo la tukio, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Nurdin Babu amesema ajali hiyo imetokea leo Jumanne majira ya saa 8 mchana ikihusisha magari mawili ambalo ni Scania mali ya kampuni ya gesi ya Orange na gari lililokuwa limembeba katibu tawala huyo, huku kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro, kamishna mwandamizi msaidizi Saka Simon Maigwa amesema bado chanzo cha ajali hiyo inachunguzwa.
Masikitiko makubwa, majira ya saa 8:30 mchana wa leo, katibu tawala wetu wa mkoa wa Kilimanjaro ndugu Tixon Nzunda na dereva wake wamepata ajali mbaya sana kwenye eneo hili, na katibu tawala pamoja na dereva wote wamepoteza maisha. Katibu tawala alikuwa anakwenda uwanja wa ndege wa Kia kwa ajili ya shughuli za kikazi, kwa maana ya kumpokea Mheshimiwa Makamu wa Rais. Kwa hiyo alipofika kwenye eneo hili, lori hilo ambalo mnaliona ilikuwa kasi na wao ilikuwa spidi na wao walikuwa spidi, kwa hiyo wakagongana uso kwa uso na kusababisha kifo chake.
Ambapo ni magari mawili yamegongana na kusababisha vifo vya watu wawili ambaye ni Mheshimiwa Rais pamoja na dereva wake. Chanzo cha ajali kinachunguzwa kwa sababu kama unavyoona tuko eneo la tukio na eneo lilikuwa ni jeupe. Ile gari wakati magari yanapita ilikuwa na king'ora, lakini ikachomoza ika overtake ikaivaa hiyo gari. Kwa hiyo na dereva amekimbia, tunaendelea kumtafuta. Kwa hiyo tuko kama unaona tuko eneo la tukio, chanzo tunaendelea chanzo kinachunguzwa.
Awali kabla ya ajali hiyo, katibu tawala huyo alifungua mkutano wa fursa za kibiashara baina ya wafanyabiashara kutoka Namibia pamoja na wafanyabiashara wa mkoa wa Kilimanjaro.
Kimsingi serikali ya mkoa wa Kilimanjaro imepokea wageni kutoka Namibia, kutoka kwenye jimbo la Oshana, ambao wamekuja kwa ajili ya kujifunza namna ya kuwekeza nchini na kujenga mashirikiano ya uwekezaji baina ya wafanyabiashara na wawekezaji wa Tanzania, lakini pia na kuandaa mashirikiano ya nchi zote mbili. Kilimanjaro tayari tumeshapata fursa za uwekezaji kwenye kilimo, uwekezaji kwenye biashara ya unga, malisho ya mifugo, lakini pia tumepata biashara kwa ajili ya viwanda vya ngozi na product zake kama viatu, mabegi na mikanda.
Cha lugha cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo, tunatoa kozi hizi za kompyuta kwa gharama nafuu, na tena kozi hizi zinafundishwa kwa vitendo. Kwa hiyo mtu anapojiunga anafundishwa sio kidarasa, lakini anafundishwa yeye mwenyewe kwenye kompyuta yake na kwa vitendo, na kwa hiyo masomo yanakuwa ni rahisi na kwa muda mfupi mtu anaweza kayamudu vizuri. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwakaribisha wote, kuwaomba wazazi walete watoto wao, vijana wao waje wafanye kozi ya lugha ya Kiingereza, English course, lakini wajifunze wafanye pia kozi ya kompyuta ambayo pia itawasaidia, na pia wanaweza kuchagua hata kusoma lugha nyingine nyingi ambazo tunafundisha na pia vitu vingine vingi tunavyofundisha. Kwa hiyo nichukue fursa hii kusema ninawakaribisheni sana, karibu ISIL, kituo cha kimataifa cha lugha, utamaduni na maendeleo. Tupo hapa Isamilo karibu na jengo la maji au Maji House, si mbali pia kutoka Medical Research, tuko hapo katikati, na tuko wazi kuanzia Jumatatu hadi Jumapili saa 1 kamili asubuhi hadi saa 1 usiku. Kwa hiyo ni kukaribisheni nyote, karibuni sana, na mnaweza pia mkawasiliana na sisi kwa 0754664933 au 0784664933. Karibuni sana.